Swala ya afya, tunaambia wakazi wa jiji la Dar es Salaam wametakiwa kujitokeza kesho katika kampeni ya kumeza dawa za kinga dhidi ya magonjwa ya matende, mabusha, vikope, minyoo, magonjwa ambayo yamekuwa yakisababisha madhara na vifo katika jamii, huku wenye mabusha wametakiwa kujitokeza kupata huduma ya upasuaji bure katika vituo vya afya jijini Dar es Salaam.
Kaimu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ni mkuu wa wilaya ya Kigamboni Hassan Mgandilwa akizungumza na waratibu wa afya, wakuu wa wilaya pamoja na wakurugenzi wa manispaa za jiji la Dar es Salaam amesema kampeni hiyo inazinduliwa rasmi kesho, ina lengo la kuwapatia kinga wananchi kutokana na magonjwa hayo kuenea kwa kasi kutokana na mazingira machafu.
Mpaka sasa tunavyoongea tuna takriban ya watu zaidi ya 400 ambao tayari wameshapata huduma hii. Sasa huduma hii inatolewa bure. Tuna kila sababu ya kuwahamasisha hawa watu wajitokeze, waende wakapate tiba, lakini baada ya kupata tiba wao ndio wawe mabalozi wa kutusaidia.
Mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Grace Magembe amesema magonjwa hayo yamekuwa na athari kubwa katika jamii, ambapo ametaja dalili zake ni pamoja na homa kali, kusikia baridi, kichefuchefu, kutapika, kuvimba mtoki, matiti na sehemu za siri, miguu na mikono, pia vikopi vinavyosababisha upofu. Amesema pamoja na kampeni hiyo kuanza kesho, tayari watu 400 wamefanyiwa upasuaji wa mabusha katika zoezi linaloendelea katika hospitali ya Pugu, na kwamba kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Afya, Tanzania ina watu 25,000 wenye mabusha, 10,000 wana matende na 100,000 wana vikope vinavyosababisha upofu.
Siku muhimu kwetu kwa sababu lengo kubwa la mpango huu ni kuhakikisha kwamba wananchi walio wengi wanafaidika na hii huduma. Zoezi hili pia litaendana na upasuaji ambao tutaufanya kwenye vituo vyetu mbalimbali ikiwemo hospitali yetu iliyoko kule Pugu na hospitali nyingine ambazo tutaziongelea hapo baadaye.
Kwa hiyo ni vyema tukayashughulikia kwa sababu magonjwa haya yanasababisha watu hawa kupunguza uwezo wao wa kufanya kazi, lakini pia athari yake ni kwamba yanawafanya sasa kupunguza nguvu ya taifa katika kuinua uchumi wa nchi yetu.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.